Jamani wazima,
Endelea.
mko poa?
Endelea.
Endelea, tunaenda kulia.
Poa.
Mtazamaji wa EATV, ni Jumatano leo tunaita Family Wednesday, tunazungumzia siku ya kifamilia kabisa. Mimi naitwa Mwane Binti Othman, niko na Mike Doti pamoja na Najma Pontobi, tunakaribisha hapa kwa pamoja kwenye dada za EATV. Bila shaka utakuwa una nguvu, una afya tele, umeamkaje? Uko poa? Tayari umeshaenda katika sehemu yako utafutia riski. Kama ni upo dukani kwako mwenyewe, botiki, uko ofisini unaitazama kupitia YouTube channel yetu ya EastAfricaTV, ama uko dukani kwako umetulia na flati yako imetulia pale unatazama kupitia TV yako EATV, together tunawakilisha. Basi asante sana kwa kuchagua sehemu zote hizo, lakini bila shaka utakuwa tayari umeshatufollow zamani sana kwenye Instagram page yetu @EastAfricaTV, au umeshatufollow kwenye Facebook page yetu @EastAfricaTV, ama Twitter @EastAfricaTV. Basi utakuwa mjanja sana wewe, kwa sababu wajanja wote tunakutana hapa kwenye EATV. Mimi naitwa Monde Binti Osmani kama nilivyosema, tuingie katika dadazi yetu kwa mara ya kwanza leo Jumatano, Jumatano ya mwisho jamani.
Ndio ya
Bye bye
Jamani,
mwisho hiyo.
mwaka 2020.
Jumatano ya mwisho hii 2021.
Bye bye mwaka.
Jumatano ya mwisho.
Na hivi ile mikakati ambayo ulipanga 2020 ushaimaliza?
Mimi nishaisahau.
Mimi sitamani tuongelee hiyo sana mwanne, ila mimi natamani nijue mwaka 2020 ikiwa leo ni Jumatano ya kifamilia ya mwisho, una kipi cha kusema kuhusiana na familia yako mwaka 2020?
Maskini ya Mungu, mko poa lakini.
Tuko poa.
Mko fresh.
Mungu ni
Tuko fresh.
Naona Timberland inazidi kung'aa leo ya pili leo.
mwema. Sio hivyo tena, ujana maji ya moto.
Na ndio, sio uzee tena, maji ya moto.
Si anataka kuvuka mwaka mpya mpya mgeni.
Kujana maji ya moto tena, nikiwa mzee nafikiri nitaweka hivi.
Basi sawa, tunakwenda mapumziko mafupi. Niko na ndugu zangu hapa. Tukirejea hapa tutaanza soga yetu ya kwanza. Haya, katika soga yetu ya kwanza mtazamaji, so sad sana kwa sababu ni kitu ambacho kinaumiza kama binadamu, lakini pia kama mwanamke mwenzetu ambaye amekutwa na janga kama hili. Hatusemi kwamba mwanaume ukikutwa na janga tutafurahia, hapana, inategemea limetoka katika minajili gani. Nilikwenda Majohe ambapo nilipata taarifa kuna mwanamke ambaye amefanyiwa ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia kwa namna ipi? Ni mwanamke ambaye amechomwa na chai ya moto ama amemwagiwa chai ya moto na mume wake ambaye ameishi naye katika ndoa takriban miaka 9 wakiwa wamezaa watoto watatu. Mtoto wa kwanza akiwa na miaka 9. Na nikasema ngoja niende nikamuone. Nilienda, safari ilikuwa ndefu kidogo, miksa kuanguka kwenye madaraja, kudumbukia kwenye mito, lakini nikasema nataka nifike nikazungumze na huyu dada ambaye amepatwa na mkasa huu. Tunazungumzia swala zima la ukatili wa kijinsia katika familia, kwa sababu huu uliomkuta huyu mama, huyu mwanamke ni ukatili wa kijinsia ambao umefanyiwa na mumewe. Kabla ndugu zangu hatujaenda kokote, hatujazungumza kwa chochote, tukaitazame interview ambayo nilifanya naye huyu bidada ili muweze kufahamu nini ninamaanisha hapa katika hili.
Sawa sawa.
Tukaitazame. Mtazamaji wa EATV kutokea Mikocheni moja kwa moja mpaka kufika Majohe hapa, changamoto za hapa hapa nimekutana nazo nyingi sana mpaka hapa na hema nimefika hapa. Niko kwa na bidada hapa ambaye yeye atajitambulisha jina lake, lakini pia atatuambia kulikoni, kwa sababu yeye ni mgonjwa. Nimekuja kumtembelea hapa, nipata taarifa zake kwamba ni mtu ambaye amefanyiwa ukatili wa kijinsia. Mimi nilivyomkuta hapa kiukweli, kama binadamu, kama mwanamke, yani nimeishiwa nguvu. Atatuambia mwenyewe ilikuwaje kwaje mpaka kuwa katika hali hii. Dada, habari yako?
Salama.
Majina yako kamili, mkazi wa wapi?
Mariam Msafiri Mariba.
Mkazi wa wapi?
Nilikuwa naishi Mbande.
Mbande ulikuwa unaishi kwa nani?
Mme wangu.
Okay. Na hapa Majohe?
Nipo kwetu kwa babangu na mamangu.
Hebu tuambie hii hali ambayo nimekukuta nayo hapa, umefanyaje?
Mme wangu ndo akasababisha.
Amekufanya nini?
Kanimwagia maji ya moto.
Mume wako mmeishi kwa muda gani katika maisha yenu ya ndoa?
Miaka 9.
Mlioana kabisa?
Ndiyo.
Mmezaa watoto wangapi?
Ndiyo. Watatu.
Hebu tuambie ilikuwaje kwaje mpaka yeye imefikia hatua kumwagiwa maji ya moto hayo, utafikiri anataka kuchemsha kuku amnyonyoe.
Chanzo mwanamke wa nje.
Alikuwa anampa namba zangu, ananipigia simu, ananitukana, nikimwambia ananipiga. Haachi hela ya kula, anarudi saa 4, saa 5 ya usiku, saa 6, siku nyingine harudi kabisa. Na ninapoenda kushtaki kwao hamna jibu linalopatikana hadi nafikia hatima hii.
Hebu tuelezee kinaga ubaga siku ya tukio, wakati inakuja kutokea mpaka wewe kufikia hatua na kumwaga maji ya moto, ilikuwaje? Elezea ni kwa urefu.
Ilikuwa yani ni muda mrefu tuseme toka tarehe 11 mwezi wa 4 nilitoka huku nilikuwa nimejifungua mtoto wangu wa tatu. Kwao kulikuwa na mgogoro sana. Basi mimi nikawa navumilia tu hadi mwezi wa 9 tarehe 11 mgogoro ulikuwa umezidi, nimeshindwa hadi kuvumilia. Maana nilikuwa nashinda na njaa, nikiuliza napigwa. Kwao nikawa namwambia tu kama imeshindikana anipe talaka, maana kwanza mimi kanibadilisha dini, kanitoa kwenye Ukristo kuniingiza kwenye Uislamu. Kuna baadhi ya ndugu zangu wamenitenga kwa sababu ya matukio anayonifanyia, lakini nakuwa navumilia. Kwa hiyo siku aloandika talaka alisema hawezi kuniachia hivi hivi hadi anipofue, yani hadi anipe kilema cha maisha afu ndo aniache.
Yaani kwamba sawa nakuacha lakini siwezi kukuacha hivi hivi. Sasa muda wote huu wakati unavumilia kabla hajatokea haya, kwa nini hukuwahi kuondoka?
Alikuwa ananiambia nikiondoka bila kunipa talaka yangu pia akinikuta sehemu yoyote ataniumiza, kwa hiyo bora niondoke nikiwa nimekamilika ili nisimsumbue.
Kwa hiyo sasa alikuwa anasubiri nini kukupa talaka yako toka mwezi wa 4, toka ulivyosema migogoro ilipotokea huko mpaka kufika mwezi wa 9, miezi 5 unavumilia tu?
Ndiyo. Yeye alikuwa ameniahidi hadi siku atakayefunga ndoa na mwanamke wake ndo siku atakayoniacha. Kwa hiyo mimi nilikuwa naumia sana kwa sababu kashaniharibia maisha yangu.
Miongoni mwa vitu ambavyo ulikuwa unavivumilia sana katika hiyo miezi ambayo umeitaja kutoka mwezi wa 4 mpaka kufikia wa 9, hebu tuambie matukio mbalimbali yaliyotokea, vitu vilivyokuwa ukivumilia.
Nilikuwa nikipigwa, nikishinda na njaa, ananichoma na mikasi humu mikononi, humu miguuni kuna makovu ya nyundo, ananichimba na bisibisi humu.
Yaani ulikuwa unachomwa na toa sauti hapo, ni vitu gani ulikuwa unafanyiwa?
Ananichoma na bisibisi, ananipiga, anakuwa ananichoma humu, maana mimi ninashona. Kwa anakuwa ananiambia kama hii kazi yako ndo inakutia jeuri, nataka nikulemaze mikono na miguu. Ndo anakuwa ananifanyia matukio kama haya.
Kwa alikuwa anachoma na bisibisi na kupiga na nyundo. Miguuni na wapi umesema?
Humu mikononi ananitoboa na mikasi.
Mpaka kufikia hiyo tarehe 11 ya mwezi gani?
Tarehe 11 ya mwezi wa 12 ndo yalizidi sana. Hadi tarehe 16 ndo limetokea tukio hili la moto.
Siku ya tukio ilikuwaje na tukio limetokea saa ngapi?
Alinipiga kwanza usiku, alirudi saa 5, alikuwa hajaacha hela ya kula. Alivyofika tu alianza malumbano. Aliniburuza hadi kwa mama yake mzazi huko Mbagala Songas. Baada ya hapo mimi nilivyoenda nilimwambia mama yake, akasema mimi nataka nimpe talaka, lakini akanikimbia pale kwa mama yake, kaondoka kaniacha. Mimi nilirudi, ilikuwa saa 7, nilikuwa na mwanangu wa miaka 9, nilirudi naye hadi nyumbani. Baada ya kurudi tulilala hadi asubuhi. Asubuhi niliamka kwa sababu nishaizoea migogoro yangu ndo ninavyofanyiwaga. Nikaamka nikawasha jiko la gesi, nikampikia mwanangu uji, nikamnywesha. Baada ya hapo kulikuwa na maji nimebandika jikoni, nikamuita mwanangu wa kiume ana miaka 9. Naomba unisaidie kumimina maji kwenye beseni, akanimiminia, nikamuogesha mtoto, nikamwambia bandika chai, akawa amebandika. Haijapita muda sana ndo babake akawa amerudi. Alivyorudi akamuita mwenye nyumba yetu, sio mkubwa sana, Ni kijana tu mdogo, akamwambia mimi nimekuita kaa shahidi nampa talaka mke wangu. Akawa ameitoa ile talaka. Baada hapo alivyotoka yule mwenye nyumba akawa amefunga mlango. Akaniambia umeipokea talaka kwa kufurahi, ila sikuachi hivi hivi, nataka nikuache na kovu ambalo utanikumbuka maisha yako yote. Ndo akawa amechukua ile chai ni yake animwagie usoni, ndo nikawa nimekinga kwa hivi mkono, nikarudi kinyume nyume, ndo akanipata huku na humu humu usoni kote kama unavyoniona.
Ndio, pole sana, pole sana. Mwenyezi Mungu atakupa imani, atakupa moyo wa subra, atakulipia yale yote ambayo wewe umeweza kuyavumilia kama mwanamke ambaye ulizaa kwa uchungu watoto watatu kutoka kwake yeye na ukavumilia maisha ya shida na raha, lakini mwisho wa siku mpaka kufikia hatua hii hapa. Hebu tuambie, baada sasa ya kumwagiwa haya chai, hatua uliochukua nyingine, hatua gani sasa baada ya hapo? Pole sana. Jikaze, nyamaza kulia, tuzungumze Watanzania na Afrika Mashariki wakusikie, lakini pia wadau mbalimbali waweze kukusikia ili waweze kupata kukusaidia wewe kuweza kusonga na kupata haki yako. Tuambie, ulianzia wapi baada ya tukio hili kutokea?
Kwanza ni kwa maumivu kwa muda ule, yani sikuyasikia, na nilihisi mwili kama umeingia ganzi. Nilimkimbilia, alitoka nje, maana watu wanamuogopa kwanza hapo mtaani tulipokuwa tukiishi. Nilimkimbilia nikawa namwambia nisaidie, nipeleke hospitali, nimeumia, lakini hakunijali. Mwanangu alikuwa nyuma na mdogo wake kambeba. Kuna jirani akatusimamishia pikipiki, nikawa nimesindikizwa hadi kwa mama yake. Lakini nilivyofika kwa mama yake pale nilikuwa nimechoka sana. Macho haya, alafu na jua lilikuwa linawaka, maana ilikuwa saa 5 ya asubuhi. Kwa hiyo jua vile linavyonichoma, kama unavyojua ukiungua na kitu cha moto unakuwa huwezi kuvumilia. Baada ya hapo sikujua kilichoendelea. Nilishtuka tu baadaye nipo hospitali ya Hela nikimuona na mama yangu mbele, sijajua alifika saa ngapi.
Huo muda gani huo ulikuwa?
Saa 6.
Kwa maana ulipoteza fahamu. Huyu mwanaume anaitwa nani na anajishughulisha na nini?
Anaitwa Abduli Sefu,
Anajishughulisha na nini?
fundi wa kuchomelea mageti.
Ni mtu wa wapi yeye?
Mdengereko.
Okay. Baada ya hospitali uliweza kupata huduma gani na huduma gani?
Hospitali niliwekewa tu drip, maana nilishtuka nikakuta nimewekewa tu drip, nimepakazwa na GV kwenye kidonda, basi sikupewa dawa za aina yoyote.
Uliruhusiwa baada ya muda gani pale hospitali na hospitali gani ilikuwa?
Hospitali walinipeleka tu ya private karibu, maana waliogopa labda wakienda ya serikali wataambiwa hadi PFC.
Ni hatua gani sasa ambazo mmezichukua baada ya kutoka hospitalini? Hospitali umesema ulikaa siku ngapi, lakini pia ni hatua gani mlizichukua baada ya kutoka hospitalini?
Hospitali tulitoka majira ya saa 9. Tulivyotoka mama alichukua bodaboda, tulienda hadi kwao na mwanamume. Maana walijua labda atakuja wajue tatizo nini, lakini nilivyofika pale ukweni kwangu nilianza kutukanwa na mawifi zangu, mama mkwe wakiwatukana na wanangu.
Sababu ya kuwatukana ni nini?
Hawanitaki mimi hadi watoto.
Kuna hatua zozote za kisheria ambazo umeweza kuzifuata kwa ajili ya kupata haki yako?
Ndo tumefuatilia kwa faili lipo Maturubai, tumeambiwa litahamishiwa Mbande ili akakamatwe.
Kwa hiyo mpaka hivi tunavyozungumza hapa bado hajakamatwa.
Ndiyo.
Na tukio limetokea tarehe ngapi?
16.
Na leo huyu mpaka bado hajakamatwa. Na bila shaka umeweza kumuona huyu dada the way alivyoungua mkononi.
Na alikuwa anataka kumwagiwa usoni kwa sababu anadai kwamba nimekuacha, nimekupa talaka, siwezi kukuacha hivi hivi, lazima nikuache na kitu ambacho utakuja kunikumbuka katika maisha yako yote. Ndio kutaka kumwagia chai usoni. Kwa hiyo Hamad katika kujizuia hivi, kwa imeishia hapa kama ulivyomuona, lakini na usoni kama unavyomuona hayo mabaka mabaka ambayo yanaelekea kwenda kupona, tukio ambalo limetokea tarehe 11 Desemba hii. Sasa basi, kabla hatujaendelea mbele kwenda, kwa sababu nilikwenda extra mile nikazungumza na baba mzazi wa huyu dada. Kwa hiyo nikasema tutazungumza naye, utakuja kumuona hapa hapa baada ya mapumziko mafupi, lakini pia nikujuze kuhusiana na festival package yetu ambayo inakwenda kumalizika tarehe 15 mwezi huu ujao wa kwanza huu January 2021. Ofa hii inamalizika, kwa hiyo fanya aima uje kutangaza nasi hapa. Tuna bando tatu. Bando la kwanza unapata matangazo 20 ya TV, matangazo 10 redio, matano digital post pamoja na interview moja. Lakini bando la pili unapata matangazo 10 ya TV, matangazo 5 ya redio pamoja na posti 3 za digital. Kama hiyo haitoshi, bando letu la tatu unapata matangazo 5 ya TV, matangazo 3 ya redio pamoja na posti moja ya digital. Nambari za simu ni 0787633313 kwa ajili ya kutupigia ili uweze kupata maelekezo zaidi, lakini email sales@eatv.tv pamoja na sales@eastafricaradio.com. Tufuate hapa kwenye email zetu tuweze kuwasiliana kwa pamoja. Tuna mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakwenda kumtazama baba mzazi.